Mashambulizi yameendelea kuwa makubwa sana kwa exclusive ambao alifanyiwa Dogo Paten katika moja ya kituo cha Mjini FM, na exclusive ile ilikuwa ikimuonyesha Dogo Paten akiwa anajibu kwa namna fulani hivi ya sitofahamu, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kwamba pengine alivyokuwa anahojiwa na wale watangazaji, kwa ukubwa wale watangazaji walionao na the way ambavyo wana perform, kuna namna the way ambavyo Dogo Paten alitakiwa kubehave katika kujibu yale maswali ambayo alikuwa akiulizwa. So tuliweza kumuona pale yule mtangazaji ambaye ni Perfect alikuwa akimuuliza maswali mengi mengi kuhusiana na elimu yake na nini, lakini majibu ambayo alikuwa anatolewa pale yalikuwa ni majibu ambayo ni negative. So na katika exclusive ile wengi wamejaribu kwenda mbele zaidi, kwa sababu the way ambavyo Dogo Paten alikuwa anajibu au alivyokuwa anajielezea, kuna namna fulani hivi alikuwa anaonekana kama ni mtu fulani wa kuvimba hivi. Sasa hapa kuna hii ambayo imetolewa na mtangazaji wa Wasafi Baba Levo Official, ameongelea sakata la Dogo Paten linaloendelea mitandaoni baada ya mahojiano kuonekana kutokuwa mazuri kati ya watangazaji na wasanii. Okay, Baba Levo amedai msanii ana haki ya kukataa baadhi ya maswali, ila watangazaji walipaswa kujua namna ya kumfanyia ajibu maswali hayo. Vile vile amedai kuwa Dogo Paten amemkosea Zuchu kwa kushindwa kumpa heshima, kwani hakufanya naye wimbo ndio kumemfanya ajulikane zaidi. Ameandika Dogo Paten alikuwa sawa, ni msanii, ana haki ya kukataa baadhi ya maswali. Watangazaji walipaswa kutumia maswali ya mitego ili kufanya Dogo aongelee shule bila kujijua. Lakini pia nilishuhudia media kubwa Marekani ikimuuliza Lukuga kama kuna swali hutaki kuulizwa kabla ya interview ili usiulizwe hewani, au kama yupo tayari aulizwe chochote. So wangekuwa na Dogo before kuandaa interview nzuri. Mwisho ni kwamba huyu Dogo nimemsikia interview kadhaa akionyesha kutokubali kwamba Zuchu kuweka sauti kwenye wimbo wake ndio kumemkuza zaidi na kuwa wimbo wake wa nguvu na kubadilisha maisha yake kuwa mazuri zaidi. Anapaswa kuwa na heshima na adabu plus shukrani, ameeleza official Baba Levo. Zuchu amefanya huu wimbo kwa mapenzi makubwa sana na kujitoa mno kwenye promotion. Dogo alipaswa kumshukuru sana ili ikiwezekana apate ngoma nyingine na Zuu. Natamani Dogo angejua bei ya kumshirikisha Zuchu kwenye wimbo, ndio angejua kwamba ameokota dodo kwenye mpira. Sasa hapo ni official B Levo Bar, fundi Majumba amejaribu kuweka bayana, kwa sababu Baba Levo yeye anakuwa anasimama upande wa Zuchu kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye shughuli na nini, so yeye ameamua kueleza kwa namna yake. Lakini tunakuja kwa upande mwingine wa Haji Manara Sunday. Okay. Tokeni hadharani muombe radhi, nimeshambulia sana Dogo Paten. Sasa hapo ni Haji Manara. Na kusomea hapa, endelea kuwa nasi kwa ajili ya update zaidi.